Ziara ya Friedrich Merz ambaye ni kansela wa Ujerumani anasafiri kwenda kule Israel. Ziara yake ya kwanza kabisa akiwa kansela wa Ujerumani. Ziara ambayo inafanyika kipindi hiki ambacho dunia imebadilika kweli kweli. Israeli na yanayoendelea duniani sio yale ambayo yalikuwa awali. Ni ziara ya aina gani dunia inaitazama ya kwanza kabisa tangu awe kansela wa Ujerumani?
Yes, kwanza huyo Friedrich Merz ni kiongozi ambaye anaamini katika mtazamo wa kihafidhina. Sasa hivi nchi nyingi za Ulaya zinaongozwa na vyama vya kihafidhina, vyama ambavyo vinaamini katika sera za utaifa, na anaenda kune nchi ambayo tunafahamu Benjamin Netanyahu anaamini kuna sera za utaifa, chama cha Likud, wahafidhina, yani Ujerumani kwanza, Israeli kwanza, Marekani kwanza. Hizo ndio sera za uhafidhina. Lakini ni watu ambao hawataki mabadiliko ya ghafla kune nchi zao. Sasa kihistoria tutafahamu Adolf Hitler aliwaua Wayahudi kwa halaiki kwa mamia na chama chake cha Nazism. Ukienda kule Italy kulikuwa kuna Benito Mussolini, chama chake cha Fascism na Nazism. Hao walikuwa ni madikteta. Kwa Friedrich Merz anaelekea Israeli kwenda kwa mwenzake. Sasa mwanzo ukitazama Ujerumani waliweza kuiunga mkono Palestina kwenye Umoja wa Mataifa kwamba Palestina itambulike kama ni nchi, lakini wawe kama observer kune Umoja wa Mataifa. Lakini vile vile tukashuhudia wanaharakati mbalimbali wakisema kwamba haiwezekani Ujerumani kwenda kuipa silaha nchi ya Israeli, kwenda kuiuzia silaha. Na kimsingi hii ni ziara ambayo ukitazama inatoa vitu viwili. Cha kwanza ni solidarity kwa taifa la Israeli, kwa sababu tunafahamu kile ambacho walichokipitia. Lakini vile vile inatoa ujumbe namna gani msimamo wa Ujerumani katika sera zake za mambo ya nje, lakini zaidi sana mtazamo wa chama cha Likud na serikali ya Netanyahu. Kwa sasa Friedrich Merz ukitazama amekuwa mwenyewe akiamini kuna dhana ya two state solution. Lakini sasa namna gani hoja hii inaweza kufua dafu dhidi ya wahafidhina wa chama cha Likud na siasa zote za mlengo wa kulia? Kwa sababu tunafahamu kwamba hawa Waingereza, Wajerumani, Wafaransa, Wamarekani wamekuwa wakitoa mabilioni ya dola kwa Israeli kumsupport. Na wao wanaamini kwamba kuisupport Israeli ni kuendelea kulinda mfumo wetu wa kimagharibi wa nchi za Ulaya. Kwa sababu Ulaya wanaamini kwamba kwenye duru za Mashariki ya Kati, ili tuweze kuendelea kuwa na nguvu, lazima tuweze kuwa na taifa letu la kimkakati ambao ni Israeli. Kwa hiyo uwepo wa kuendelea kulisaidia inaendelea sisi uwepo wetu, ile survive yetu inaendelea kuwepo katika eneo Mashariki ya Kati. Kwa hiyo imekuwa ni mwendelezo. Lakini kihistoria tunafahamu kwamba ni ziara ambayo kwa miaka mingi tangu ulipoanguka Umoja wa Kisovieti mwaka 91 na baada ya kurudishwa mfumo wa kisiasa Ujerumani, kwa sababu unajua Ujerumani baada ya vita ya pili ya dunia iligawanywa hiyo, kukawa na Ujerumani Mashariki na Ujerumani Magharibi. Kwa hiyo kwa mfano chama cha Nazism, chama ambacho kinaamini katika udikteta, hakiruhusiwi kufanya siasa Ujerumani. Kuna CDU, Social Democrat, vyama vya mazingira vinafanya siasa. Na wao sasa kutazama ili uweze kushinda vile vile unahitaji kuweza kuunga mkono hivyo vyama vya kisiasa. Kwa kihistoria inatuma ujumbe kwamba Ujerumani, ukiacha historia ambayo walifanya kuwaua Wayahudi milioni 6 kama ilivyotajwa kwenye historia, lakini bado wameendelea kuwaunga mkono na wanaamini kwamba uwepo wa Israeli ni uwepo wa ushindi au uwepo wa jumuiya ya kimagharibi katika eneo la Mashariki ya Kati.
Haya bwana, endelea kutuandikia maoni kupitia 0683802966, lakini pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Hiyo ilikuwa ni Morning Express. Tukirudi muda mchache ujao itakuwa ni muda wa wino mzito, na nitakuja pia kupitia maoni yako uliyotuandikia huko. Kumbuka pia sisi tuna